Mtazamaji wa SUMAJKT TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu kutazama yaliyojiri katika sherehe za kufunga mafunzo vijana kundi la lazima operesheni miaka 60 ya Muungano katika kikosi cha Luwa JKT kilichopo mkoani Rukwa, ambapo mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Makongoro Nyerere.
Hawana amani, wanafanya ibada, silaha zipo mkononi.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo, Mheshimiwa Makongoro Nyerere amewataka vijana hao kujiepusha na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, kwani kwa kufanya hivyo ni kwenda kinyume na taratibu za nchi na kukiuka yale waliofundishwa katika kipindi chote cha majuma 12.
Hivyo basi, mkawe mabalozi wetu wa kuhakikisha amani na tamalaki katika kipindi chote hicho cha uchaguzi mwaka huu na mwaka kesho pia, kwa sababu inawezekana mkajikuta mnaingizwa katika makundi yasiyofaa bila ya nyie kujua, au mnaweza mkawa pia mnajua ila msijue madhara yake, hasa katika matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, ikiwepo kutazama, kurekodi na kusambaza maudhui yanayolenga kuzorotesha amani na kuleta taharuki kwa nchi yetu. Kwa vijana wazalendo kama nyinyi, hamtakiwi kabisa kujiingiza katika maovu hayo na maovu mengine kwa maslahi mapana ya ujenzi na ulinzi na usalama wa taifa letu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa kamanda kikosi na watendaji wenzako wote kwa ukaribisho mzuri na maandalizi mazuri ya shughuli hii ya kufunga mafunzo ya awali ya jeshi ya kijeshi ya vijana wa operesheni miaka 60 ya Muungano. Miaka 60 ya Muungano hakika kwa kweli yamefana sana. Au hamtaki? Mtaahirisha? Mwisho, baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa mafunzo haya ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea operesheni miaka 60 ya Muungano hapa katika kikosi cha jeshi cha 846 Luwa leo hii yamefungwa rasmi tarehe.
Naye mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele, Kanali Robert Kesi ambaye pia ni mkuu wa shule ya sekondari Jitegemee JKT ya Dar es Salaam, amempongeza mkuu wa kikosi Luwa JKT pamoja na wakufunzi wote waliofanikisha mafunzo hayo kufanyika kwa weledi mkubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nianze kwa kuwapongeza wanakikosi wote wakiongozwa na kamanda wa kikosi kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli hii ya ufungaji wa mafunzo leo hii. Aidha, hadhira hii imefurahishwa na gwaride na maonesho ya vikundi mbalimbali vikiwemo vya singe na sanaa. Hii imedhihirisha kuwa vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa. Wanakikosi wametekeleza kikamilifu majukumu ya msingi ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa.
Aidha, mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa mawazo ya muasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa hayati Julius Kambarage Nyerere katika uanzishaji wa Jeshi la Kujenga Taifa. Na mnukuu, Baba wa Taifa aliweza kusema, maana ya Jeshi la Kujenga Taifa ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Hivyo kwa mtambue kuwa nini ni nguzo muhimu sana katika taifa letu. Ndio maana serikali inatumia gharama kubwa kuandaa hadi hatua hii mliofikia. Mjiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ulaji wa vyakula au utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha.
Naipenda Tanzania,
Naipenda mpaka nalia,
naipenda Tanzania,
naipenda mpaka nalia,
naipenda mpaka nalia,
naipenda Tanzania,
naipenda mpaka nalia.
naipenda Tanzania.
Muombe Mungu endelee,
Amani tawale,
muombe Mungu aiombee.
amani tawale.
Vijana hawa wamejengewa hali ya ushirikiano na usawa bila kujali tofauti zao za mikoa waliotoka, itikadi za kidini na makuzi yao. Hivyo vijana hawa wamejifunza kupenda kufanya kazi kwa juhudi, kuthamini muda, uaminifu, kuepuka ubaguzi wa kidini, kikabila, kikanda na kijinsia.